Tuangalie introduction ya mascot hawa, alafu turejee katika uchambuzi.
Taka tuwe na uwanja zaidi ya watu 60,000. Yaani uwanja kama huu tunahitaji sasa tena vingine uwe Mwanza huko Arusha. Mwanza.
Sports Club. Makofi mengi tafadhali. Makofi mengi tafadhali. Hayo makofi hayatoshi, makofi mengi tafadhali.
Piga kelele! Hili ndio benchi la ufundi. Hili ndio benchi la ufundi. Hapa kuna waganga, kuna wasomi, kuna wazungu. Hii ndio Simba inafundishwa kwa Kiingereza. Wanapata picha pamoja.
Benchi la ufundi linapata kumbukumbu ya picha, alafu tunaomba viongozi msogee maeneo haya hapa kwenye viti hivi hapa. Makofi mengi tafadhali watu wa Simba.
Makofi kwa benchi la ufundi. Hey! Ukisikia mtu kala tano, hao ndio wanahusika kwenye kutengeneza mambo.
Yeah.
Hao ndio wanafanya Simba anapiga pasi mpaka 400 kwenye game moja.
Bango nde basalaka ke na kati ya ekipe ya Simba babetaka bakotaka babi na ndenge osakana te.
Sasa wanafuata wachezaji wa Simba Sports Club.
Piga kelele!
Mpo tayari?
Mabingwa wa nchi mara 4 mfululizo.
Wa kwanza ni Ali Salim Juma, shirt namba 1. Makofi tafadhali.
Maboko, maboko, maboko.
Jezi namba 1. Anayefuata anaitwa Gadiel Michael. Gadiel Michael jezi namba 2.
Gabriel Michael, numéro 2.
Nafasi ambayo aliipata Gadiel Michael ya wazi, lakini mlinda mlango Abubakar Abbas akapunguza eneo la goli.
Anaitwa Gadiel Michael.
Gabriel Michael tozozela yo. Azokota, bobeta maboko.
Kumbukumbu ya picha. Anafuata mzee wa udambwi udambwi Bernard Morrison.
Morrison.
Makofi mengi tafadhali.
Lakini pasi ya thamani Bernard Morrison.
Maboko! Maboko pona Baraka.
Huyu ni bwana Madevu.
Nipe. Jamani, jamani, Simba oye! Simba oye! Sikiliza, sikiliza. Sasa najua Swahili sana sana sana. Sikiliza. I don't want to repeat myself for last season, but there is only one player in this Simba Sports Club that I respect the most and I love the most, because in a big club, it's not easy for you to play even 2 seasons. But this guy has played for more than 9 years in Simba Sports Club, and it's a great achievement. Everybody give a hand for him. Piga kelele moja! Piga kelele moja! I know you know this guy, but for me, I'm not the one to call him, but I will call him. The Nungus, the Nungus, the Nungus, the Nungus.
Thank you. Thank you, Morrison.
Jonas, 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 Gerard Nungu Nungu Mkude.
Thank you. Thank you, time. We are out of time. Thank you. Thank you.
Tell him to come.
Makofi kwa
Tumekosana na tunapatana, nungu nungu, 19 na 20.
Jonas Gerard Mkude. Jonas Mkude. Mwana ukome. Jonas Mkude.
Tumekosana na tunapatana, nungu nungu, 19 na 20.
Jonas Gerard Mkude.
Anayefuata ni Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick!
Huyu ni mchezaji mpya kijana.
Israel Patrick! Israel mtoa roho katika soka. Free kick ambayo imepimwa kwenye viwango ikakutwa katika kalenda ya FIFA. Hii FIFA unaitambua.
Mchezaji kijana ambaye kachaguliwa timu ya taifa anaupiga mwingi sana. Asante.
Aza joueur ya sika akoti na kati ya equipe. Bobetela ye maboko.
Anayefuata ni Wawa Pascal. Say.
Huu ni Sultan Serge Pascal wao Sultan anakata mayenu.
Makofi mengi tafadhali. Makofi tafadhali. Anayefuata ni Mutshimba Mugalu.
Mutshimba Mugalu.
Mali iko mguuni, pasi hamna aliyoiona kama itakwenda kwa pesi ule Mzamiru Yassin kwa Chris Mutshimba Mugalu.
Anayefuata ni Rally Bwalya.
Cheche left footer Rally Bwalya.
Sioni makofi, sioni makofi, sioni makofi.
Wow, tobo hiyo.
Mambo anayoyafanya unaweza ukahisi mpira ni jambo jepesi ulimwenguni.
Bwalya Boko!
Mwana wa Kaunda.
Rally Bwalya, pasi ya upendo unaenda nao paradiso.
Anayefuata, cheza kama Ajibu, cheza kama Ajibu, cheza kama Ajibu, cheza kama Ajibu, Ibrahim Ajibu.
Amedokoa doko.
Ibrahim Ajibu! Kweli mlifungwa 6 mchezo uliopita, lakini hiyo haifanyi muhurumiwe na Simba.
I would like to welcome him here, the new player in the team.
Makofi tafadhali kwa Ibrahim Ajibu.
Please, applause for him.
Sura kake kaupole. Peter Banda na Kabumba na mfinya Zimbwe. Peter Banda na mtindua pale.
Peter Banda, we would like to know how do you feel to be in the midst of your fans? Do you have something to say to them?
No, I don't have anything to say, but I just excited and I love Simba. Simba for life.
Amesema ana mengi ya kusema, lakini anapenda na wapenda wote na anapenda Simba sana.
Makofi mengi zaidi, mengi zaidi wana wa Simba. Anayefuata ni Shomari Salum Kapombe.
Anasema nane na Simba haiwezi kutoboa.
Anayefuata ni Sadio Kanouté.
Sadio, comment allez-vous?
Je vais bien. Bonsoir à tout le monde.
Oui, bonsoir. Je voulais savoir quelles sont vos impressions que vous êtes venu aujourd'hui ici en Tanzanie et que vous faites partie de l'équipe de Simba.
Tout d'abord, on sait que l'équipe Simba, c'est l'une des plus grandes équipes d'Afrique. C'est ça qui m'a attiré le plus pour venir.
Et vous avez un mot pour vos fans qui sont ici?
Oui, l'accueil a toujours été chaleureux.
Anasema kwamba Simba ni timu kubwa sana ambao ina future. Ndio maana anashukuru sana kwa umoja wenu. Pia anawasalimu sana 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 na anawapenda.
Anayefuata ni Meddie Kagere.
K14!
Terminator
MK14! Hiyo ni kero. Bull striker Meddie Kagere, mashine ina level aggregate 3-3 na aggregate.
AKA 14.
Amesema hataki kuongea, yeye anapiga magoli tu.
Alobi alingi kosolola te, alingi aya kobeta bale.
Anayefuata ni captain msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala. Shaba, Shaba, Shaba.
Dambwi dambwi, don't touch me.
Kaka na kukataa mazima huyo. Mohamed Hussein ameua bandama, utumbo vyote vingesambaratika.
Makofi tafadhali. Anayefuata ni Joash Achieng Onyango.
Anakatia umeme maridadi, marhaba marhaba. Joash Onyango mchuchuma kwelikweli, amemina kona ndani kule. Never prejudge football.
Makofi hayatoshi.
Kamwe usiwe una maamuzi yako, usiwe na matokeo mfukoni.
Ukiweka mguu anaweka jiwe. The man from Nairobi, Kenya.
Makofi kwa Joash Onyango
Hiki ni chuma.
kutoka Senegal. Anayefuata ni Pape Ousmane Sakho. Tumkaribishe kwa makofi mengi na vigelegele watu wa Simba. Pape Ousmane Sakho.
Il vient du Sénégal. Applaudissez.
Makofi hayatoshi kumkaribisha, makofi mengi tafadhali.
Pape Ousmane, comment allez-vous?
Ça va, je vais bien.
Comment vous sentez-vous ici avec l'accueil qu'on vous attend? Vous faites partie de l'équipe de Simba maintenant.
Énorme. C'est tellement magnifique.
Et qu'est-ce que vous avez à dire à vos fans qui sont ici?
Ça fait un énorme plaisir. On va tout faire pour vous rendre heureux. On va tout faire, Inch'Allah.
Merci beaucoup.
Mambo!
Makofi tafadhali.
Amesema amefurahi sana na amekuja leo, atafanya yote kuwafurahisha jioni ya leo.
Yeah.
Anayefuata ni wa kunyumba Erasto Erad Nyoni, baba wa mababa huyo. Makofi kwa Erasto Nyoni.
Erasto Edward Nyoni, watu wote wanayemshuhudia ni Erasto Edward Nyoni.
Erasto Edward Nyoni, Nyumbi Bombi.
Erasto Nyoni Boida vita ndani ya Dar es Salaam.
Makofi mengi tafadhali. Anayefuata ni Mzamiru Yasin Said.
K14 ameitema golikipa, bao la nne. Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro.
Makofi kwake mengi tafadhali, wana Simba.
Kiwango bora sana leo Mzamiru Yassin. Watu kishawekewa tena Mzamiru Yassin. Chama Clatous Chota Bernard Morrison. Bernard!
Anayefuata ni kiungo wa timu ya taifa, ni kiungo wa Simba, ni mchezaji mwenye kipaji, achani nywele, mtukutu kutoka Morogoro, Jonas Mkude.
Simba kwa miaka mingi kwa sasa.
Jonas
Makofi mengi zaidi kwa Jonas Mkude.
maziwa.
Ana miaka 10 ndani ya Simba, makofi hayo hayatoshi. Jonas Mkude. Anayefuata ni Jimson Steven Mwanuke.
Safari ya matumaini inaweka kule mpira. Jimson Steve Mwamuke.
Anairudisha tena ndani, tik taka inapigwa mpira kule, goli unaka kambani.
Makofi tafadhali.
Anayefuata ni kapteni wa timu ya taifa, ni kapteni wa timu ya Simba, ni mchezaji mwenye magoli mengi, anaitwa John Raphael Bocco. Bocco. Bocco.
Fantastic captain! Sio vita ya kutumia silaha. Huu ni uwanja ambao hakuna kisichowezekana. Nani ana roho mbaya? Tujue anaumia kutoka wapi. Captain Fantastic John Bocco. Bocco! Kipa anambia njoo brother.
Simba! Simba! Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mnaotupa na tunaamini msimu huu utakuwa msimu mzuri kuliko misimu mingine. Asanteni sana wana Simba.
Anayefuata ni Hassan Saleh Dilunga.
Akajisetia, lakini namna ambavyo alikuwa amepiga, kipa alikuwa amemuibia.
Kweli perfume si dawa ya kilichovunda. Hassan Dilunga HD akienda kuandika bao la 4.
Dilunga anaweka pasi kule. Maajabu! Maajabu!
Makofi mengi kwa Hassan Dilunga. Yeah.
Na sasa anakuja Abdul Samad Kasim Ali.
Kwa tatu ile na Abdul Swamad Kasim.
Makofi kwake tafadhali. Anayefuata ni number 1, Tanzania 1, Aishi Salum Manula. Kennedy Juma. Makofi mengi kwa Kennedy Juma.
Kwenda kuweka msuli ule Kennedy Wilson Juma kuhakikisha kwamba hapati nafasi Rashid Mohamed Chambo.
Makofi haya hayatoshi kwa Kennedy Juma. Anayefuata ni Tanzania 1, nusu mtu nusu nyani, Aishi Salum Manula. Tanzania 1, Tanzania 1, Tanzania 1. Makofi mengi kwa Manula, Tanzania 1. Anayefuata ni Ben David Kakolanya.
Nikamkwaju kule
Sasa naomba ruhusa ya kumwita Duncan Nyoni kutoka Malawi. Makofi mengi tumkaribishe Duncan Nyoni. Duncan Nyoni.
We would like to welcome Duncan from Malawi.
Duncan Nyoni. Makofi hayatoshi hayo wana Simba.
Duncan, good evening. How are you doing? I'm fine, thank you. You are playing in this of Simba.
Simba nguvu moja.
And what do you want your fan to expect from you this evening?
Makofi kwake Duncan Nyoni.
Kasema tawaonesha kwa muda. Wakati muda tafika, mtaona wenyewe.
Anayefuata ni Yusuf Muhilu.
Yusuf we chapa mtungi ndani bao la tatu kwa Kagera Sugar.
Makofi tafadhali watu wa Simba.
Yusuf Muhilu.
Pasi kwa Kagera Sugar, mpira kwa Kambari.
Makofi tafadhali. Anayefuata ni Nenok Inonga.
Boyamba Enoch, maboko, maboko pona Enoch. Enoch azokota.
Yes, Rasta.
Maboko, maboko.
Enoch
Enoch.
Inonga.
Asalo kumomboka.
Makofi hayatoshi kumkaribisha Enoch.
Enoch, tolingai toyeba. Makanisi no eza ndeni ndenge oye oza na kati ya ekipe oyo ya Simba mpe ozobeta na poko ya lelo, olingi bafan na yo bazela nini kouta epa na yo?
Merci mingi mpona parole. Nasenga na bango ka bapesa nga chance et puis confiance, nalakisa bango oyo naza capable. Merci.
Amesema kwamba amefurahi sana, pia anawaomba mumwamini, pia mwachie nafasi awaoneshe kazi ambao atawapata piga leo jioni.
Makofi mengi tafadhali.
Makofi, maboko, maboko.
Sasa anamkaribisha Ahmed Feruzi Teru, goalkeeper.
Jamal anacheza mlinda mlango na kula post. Wilbert John anadaka tena mlinda mlango. Kwa mpira moja ndani huko anacheza mlinda mlango Ahmed Feruz.
Na wa mwisho ni Jeremiah Kisubi. Naomba makofi mengi tafadhali watu wa Simba. Makofi mengi tafadhali.
Belepo na ye.
Jeremiah Kisubi nambari 32. Naam, hiko ndio kikosi cha Simba ambacho tunaamini kwa mara ya tano mfululizo wanaenda kubakisha. Asanteni sana ndugu waandishi, tunaomba picha ya timu kamili ya Simba ambayo tunaamini tunakwenda kuchukua ubingwa kwa mara ya tano mfululizo. Pigeni makofi mengi tafadhali kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Lakini pia usisahau baada ya hapa kuna after party kidimbwi, au sio? Baada ya hapa ni kidimbwi.
Kwa kuwa tumeondokewa na wapendwa wetu, viongozi wetu, kina Hans Poppe na wengine mashabiki na watu wengine wa Simba, ningeomba tuwe na moment of silence kwa dakika moja ili tuwaombee Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema na awapokee salama. Tusimame kwa dakika moja, ndugu zangu wa Simba, kwa ajili ya wenzetu waliotangulia mbele za haki. Amen.
Naam, ni introduction hiyo ya kikosi cha Simba ndani ya tamasha la Simba Day kwa msimu huu unaokuja. Hili ni tamasha la 13 na tumeweza kuona wachezaji mbalimbali wakitajwa katika kikosi hiko, na hao ndio ambao watakuwa na kikosi cha Simba kwa msimu mwaka 2021 2022. Niko na Ali Mayai pamoja na Dominic Salamba tayari kabisa kupa uchambuzi wa yale ambayo tunataraji kuyaona katika mchezo wa kirafiki wa tamasha hili ambapo Simba watapambana na Tout Puissant Mazembe. Wakati tunahamia upande wa pili Ali, kuna swali nilikuuliza, lakini kwa kuwa sasa tumekwenda katika eneo tumekiona kikosi, wachezaji wa kikosi hiki cha timu ya Simba, nini ambacho kinaangaza kwa muonekano wa kikosi hiki na mchanganyiko wa wachezaji wenye umri mbalimbali?
Kwa kweli ni moja kati ya matukio ambayo huwa kwa wenzetu ambao walianza, of course huu ni tukio la 13. Kwa hiyo kuna uzoefu tayari katika matukio kama haya, ingawa kadiri miaka inavyozidi kwenda ukubwa wa matukio unazidi kuwa mkubwa. Leo hii hapa ukiwaambia kina Kanuti au kina Peter Banda ambao ndio leo wametambulishwa, maana ni kwamba tayari kuanzia siku ya kwanza wanajua thamani ya timu wanayochezea, wanajua ukubwa wa timu wanayochezea. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinawa motivate wachezaji na kuwaongeza kile kiwango cha kujituma, determination, kwa sababu wanajua nyuma yao kama uwanja huu hapa, wote wakiangalia wakigeuka, wanaona almost uwanja umezungukwa umejaa rangi nyekundu, na kuna wengine hawajapata nafasi ya kuingia kwa sababu uwanja umejaa. Ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinathibitisha ukubwa wa timu na vinaongeza motivation kwa wachezaji, na pia inajenga muunganiko, yani ile combination. Unajua muunganiko wa uwanjani Huwa unaanzia nje ya uwanja. Unavyoona wachezaji wanatambulishwa mmoja mmoja, wanafika pale, wanakaa, wanapiga picha, wana nani. Kwa hiyo kwanza hiyo yenyewe inaonyesha thamani ya timu, lakini pia inaonyesha thamani ya uongozi. Kwa hiyo viongozi wametekeleza wajibu wao. Kwa hiyo msimu unavyoanza, benchi la ufundi na wachezaji from the day one wanajua kabisa kwamba ile event kubwa ambayo ilofanyika, yani kama vile tayari wameshamaliza kile maandalizi yote. Kwa hiyo jukumu sasa ni la kwenu nyie wachezaji ambao ndio wanawajibika kwenda kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo katika msimu ambapo matukio kama haya yanafanyika wakati msimu bado haujaanza.
Naam, Salamba, najua kwamba tamasha hili linaendana na burudani pia. Kwa hiyo tutapokuwa na burudani tutaenda kwenye burudani ili nyumbani nao wasipitwe na burudani ambayo inaendelea. Lakini wewe umeangalia tamasha hili na matamasha yote 13 kama nilivyosema kabla. Uingiaji wa wachezaji, mapokeo na jinsi formula walioitumia Simba leo hii, kwako wewe inakupa taswira ipi?
Kwanza ni watu ambao wamejipambanua kwamba ni timu ambayo inakwenda kimataifa, ni timu ambayo maana kuna watu ambao wanafanya kazi kwa uweledi, kwa sababu ukiangalia hata namna ambavyo wamekuwa wakifanya utaratibu wa kutambulisha wachezaji, mandhari, sababu ambao kwa wachezaji walivyokuwa wanaingia, mpangilio mzima. Kwa hiyo wametumia utaalamu, wamejifunza kutoka kwenye maeneo mengine. Unajua kuna wakati unapotaka kuwa mkubwa lazima uweze kujifunza wakubwa wao wanafanyaje. Kwa hiyo binafsi tena naweza kuzungumza kwamba nipende kuwapongeza viongozi wote ambao wameratibu. Ukiangalia utaratibu umekuwa ni mzuri, wametumia muda mchache, tumeweza kuona mchezaji anaingia, unaona wasifu wake, umri wake, namba anayocheza. Kwa hiyo kwanza inakwenda kufanya kutengeneza mazingira hata watu ambao wako nyumbani waweze kujua wachezaji ambao ni wageni wakina nani, wacheza nafasi gani. Lakini pia kingine ambacho nimeweza kukiona namna ambavyo timu imeweza kujiandaa, lakini pia na mchanganyiko wa usajili. Ulikuwa unazungumza hapa kikosi ambacho kimesheheni mchanganyiko. Ukiangalia kwenye zile profile zao, ukiangalia idadi ya wachezaji ambao wako Simba, lakini pia na umri, unaona kwamba kuna mchanganyiko kati ya vijana na wale ambao wana experience ambao ni wakongwe na vijana ambao wanakuja kuchipukia. Kwa hiyo maana yake timu inakwenda kutengeneza mwendelezo kwamba hata leo kama watu kama kina Erasto Nyoni, watu kama kina Shomari Kapombe, wakina Pasco hao wanapokwenda kuondoka, bado kuna vijana wengine wapi wameingia, wana damu mchanga, kina Israeli Mwenda tumeona wameweza kuingia mle ndani. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kilipambaniwa kwamba wao wana malengo ya mbali, na katika msimu huu tunajua kwamba ni miongoni mwa wawakilishi wa michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni lazima uwe na timu ambayo itakupa wigo mpana wa kuweza kushindana, kwa sababu tu sio kwenye ligi, wana michuano ya klabu bingwa, wana Azam Sports Federation, lakini bado wana ligi. Kwa hiyo michuano yote mitatu lazima kuhakikisha kwamba kwenda kutumia wachezaji ambao wako nao ili pengine kupata mafanikio ambayo katika misimu minne hii wamepelekea kuwa ndio watu ambao wakitesa kwa Tanzania na kuwa ni mabingwa manne mfululizo, jambo limepelekea pengine hata umati wote ni kutokana na mafanikio ambayo Simba wameweza kuyapata.
Ali, tamasha hili pia tunaona kwa engo nyingine, jezi zilizovaliwa, haionekana jezi ya zamani, jezi mpya ambazo zimevaliwa. Ni mwamko gani ambao wamekuwa nao sasa mashabiki wa Simba, kila mmoja kuwa na jezi ambayo ni mpya?
Na hichi ndicho kitu, na hii ndiyo transformation ambayo tunaizungumza, mabadiliko ambayo sio mabadiliko, yani mabadiliko ambayo yanaonekana kwamba kuna mabadiliko. Na ndio sababu of course ya mambo yalianza kwanza, wenzetu waliotangulia walikuwa wameshaanza kwamba zamani ilikuwa jezi zikiwa ndo hizo hizo, lakini baadaye kwenye miaka ya 90 mwishoni mwaka 2000 mwanzoni ndio walianza taratibu, wa mataifa yaliyoendelea ilianza taratibu ya kuwa kila msimu wanazindua jezi mpya, na hiyo ni baada ya transformation ya kutoka kwenye mpira wa kizamani mpira wa kisasa ambao ni mpira wa biashara. Kwa hiyo tukio kama hili hapa, ukiangalia wapenzi na washabiki ambao wamevaa jezi, wote wamevaa jezi new version, version mpya, sio jezi ya msimu uliopita. Sasa hiyo yenyewe ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba kweli tunatoka kwenye mabadiliko tulipokuwa tunatoka kwenye soka la zamani kwenda kwenye soka la kisasa, soka la biashara, soka ambalo mwekezaji anaweka fedha ili apate, yani ni biashara, sio soka lile la ridhaa ambayo huko kwa miaka ya nyuma watu walikuwa wanatoa fadhila au wanasema huyu ni mfadhili anaifadhili timu, lakini sasa hivi kuna partner, ni mwekezaji, ni investor ambaye ana invest fedha kwa ajili ya timu ipate kile anachotaka na yeye apate kile ambacho anachotaka. Kwa hiyo ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba kweli sasa hivi Watanzania wameanza kubadilika, na ndio sababu naona majority humu ndani jezi nyekundu wote wamevaa version mpya, jezi ambazo zimezinduliwa juzi, kitu ambacho ni kiashiria kizuri kwa muendeleo wa biashara, lakini pia ni kiashiria kizuri kwa wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana mpenzi thabiti Ni kwamba mpenzi wa Simba atanunua jezi ya Simba thabiti ambayo anajua kabisa kwamba kwenye kuingiza fedha, ile fedha inakwenda kuisaidia timu. Na huko miaka ya nyuma, wakati ndio mambo yameanzaanza, ilikuwa mtu anaweza kununua jezi nyingine yoyote ile nyekundu, lakini anakwenda kununua jezi huku akiwa yeye kwa sababu anaipenda timu, anaipenda Simba. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba na yeye kachangia, kwa sababu hiyo fedha inaingia kwenye timu ambayo yeye ndo anaipenda.
Okay, kitu kingine ambacho tunakiona toka jana, tokea kuwasili kwa TP Mazembe, wao wamezungumza urafiki wao na Simba na wanasema kwamba PR ndio imewafanya hivyo. Wao ni marafiki na ndugu wa Simba, lakini tunaweza tukaingia kwa sababu hii ni tamasha la Simba. Nimeona Gomez, can you come over for a while here?
Yeah.
Mambo, mambo, mambo.
Yes,
Welcome Gomez, how are you?
Yeah.
Welcome, welcome. Can you sit down here for a while?
Yeah, stay, stay.
No, you sit here for a while. All right, all right. Watazamaji wa Azam TV au ni TP Mazembe wakifanya warm up hapa, lakini tupo na coach mkuu wa timu ya Simba, Simba head coach Didi Gomes. Gomes, how are you?
Yeah, poa poa. I'm very, very happy to meet our fan today with a full stadium. I hope that it will be a big